Msanii Harmonize alifanyiwa interview na The Playlist ya Lil Ommy ambayo ameongelea mambo mengi sana kuhusu mziki wake pamoja na beef la Alikiba na mambo mengi sana, lakini kuna story nyingine ambayo Lil Ommy alipata kuingizia pale ili Harmonize aweze kutoa majibu sahihi. Swali moja ambalo Harmonize aliulizwa na Lil Ommy, alisema kwamba ataje msanii tajiri kutoka Tanzania ambaye Harmonize anamfahamu. Harmonize hakusita, akakaa kimya kwa muda mchache na baadaye akasema kwamba ufe ufufuke, msanii tajiri ambaye anamfahamu yeye kutoka Tanzania basi ni Diamond Platnumz, ndiyo msanii tajiri ambaye anamfahamu. Na Lil Ommy ambaye alimfanyia interview Harmonize aliendelea na kuuliza, alisema akitoka Diamond Platnumz, Harmonize ndio anafuata kwa utajiri. Harmonize akacheka kidogo akasema si kweli, kuna watu wana hela zao bwana. Basi Harmonize anamheshimu sana Diamond Platnumz na anasema yeye anahisi Diamond Platnumz ndio msanii tajiri kutoka Tanzania. Of course Diamond Platnumz ana bidhaa nyingi sana mtaani, ana Diamond Karanga, ana cheap perfume na vitu vingi sana. Pia Diamond Platnumz amefanikiwa kuruka kimataifa zaidi kwenye muziki wake. Diamond Platnumz amefanya kazi na wasanii wakubwa sana kutoka Marekani, akiwa Omarion, akiwa Jason Derulo, akiwa Ne-Yo, Rick Ross na wasanii wengine wengi. Na hiyo ni kati ya mafanikio makubwa sana ya Diamond Platnumz. Na Diamond Platnumz anaendelea kufanya show mbalimbali huko Uingereza, Marekani. Ni chanzo cha kuongeza kipato chake, na kama Harmonize aliposema kwamba Diamond Platnumz anaongoza kwa pesa, basi sisi hatubishi juu ya hilo, kwa sababu kama tunavyoona Diamond Platnumz ni kati ya vijana wadogo ambao wanafanya kazi kweli kweli. Okay, ni nini mawazo yako, ni nini maoni yako juu ya utajiri mpya wa Diamond Platnumz ambao Harmonize amefichua hivi karibuni? Utatupia hapo chini comment. Upo nami Hansi David HD, endelea kutazama video mbalimbali kutoka Hot Chamber TV.